All right, perhaps CS, you'll start by responding to the question.
Kwa mara ya pili serikali imeandaa kongamano la kiwizara hii leo wakieleza waliotimiza katika sekta ya miundo msingi. Katika manifesto ya Jubilee kwenye uchaguzi uliopita, waliahidi kujenga kilomita 10,000 za barabara. Miaka 3 na miezi 5 baadaye, waziri wa barabara James Macharia anasema maelfu ya kilomita za barabara tayari zimekamilika, zikiwa ni barabara kuu sawia na zile za maeneo ya mashambani.
We have commenced work on about 1,600 kilometers of roads out of the 4,000 project which was launched in January this year. We have repackaged another 3,000. So what we are saying is, come end of this year, there will be roads that are under construction totaling almost 7,000.
Wiki iliyopita serikali iliandaa kongamano kuhusu sekta ya kawi, ikitarajiwa katika majuma kadhaa yajayo kila wizara itakuwa ikieleza waliotimiza kufikia sasa kama mojawapo ya mbinu za kujipigia debe kabla ya uchaguzi. Lakini kinara wa Cord Raila Odinga hashawishiki. Katika taarifa iliyotumiwa vyombo vya habari, Odinga amewarai wa Kenya kuthibitisha yanayosemwa na serikali, akisema Jubilee imefeli katika ahadi zake. Odinga anasema ni kinukuu, Jubilee haiwezi kuafikia jambo lolote jipya kwa muda wa mwaka mmoja ujao. Ni lazima Wakenya wathibitishe yanayosemwa na serikali ili kubaini iwapo wanayoyasema ni ya kweli ama ni miradi tu iliyoanzishwa na serikali ya mseto. Mwisho wa nukuu. Kisiasa, mrengo wa Jubilee unatarajiwa kuzindua chama chao kipya mwezi ujao. Hapo kesho, Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kutangaza mengi kuhusu chama hicho, ikiwa hatua ya kwanza katika kuzindua kampeni za mwaka ujao. Nao Cord wanakumbwa na kitendawili cha kumteua mwaniaji wao wa urais katika uamuzi utakaoweka wazi aina ya kampeni zitakazojiri, wakati ambapo kila mrengo unanuia kuwashawishi wanasiasa wengine wasio katika makundi yao. Na basi kwa muda wa mwaka mmoja ujao, serikali itakuwa ikinuia kueleza jinsi imeweza kuwafikia ahadi yake kwa Wakenya, na upinzani ukiweza kuikosoa serikali wakinuia kutoa njia mbadala ambazo wanaweza kutimiza iwapo watachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.